Mashindano ya Simba Super Cup yanaanza kesho uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, ambapo mchezo wa ufunguzi unawakutanisha wenyeji Simba dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Taarifa kutoka kwenye uongozi wa Simba zinaeleza kwamba kutakuwepo na sherehe ya ufunguzi ambayo itajumuisha burudani mbalimbali, kisha majira saa 11 jioni mechi itaanza. Hii ni fursa kwa mashabiki wa Simba kuwashuhudia wachezaji wapya waliosajiliwa akiwemo washambuliaji wawili nyota Perfect Chikwende na Junior Lokosa. Wakati huo huo pia wageni wa Simba Al Hilal ya Sudani tayari wameshatua hapa nchini, lakini tunaarifiwa TP Mazembe wenyewe watawasili kesho majira ya mchana. Masudi Lihenye anakuja na undani wa taarifa.
Kikosi cha Al Hilal kikiwasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya michuano ya Simba Super Cup ambayo inatarajia kuanza kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na kibarua chao cha kwanza ni dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 11 kamili. TP Mazembe wao wanatarajia kuwasili kesho, lakini ratiba nyingine na michezo mingine ni itaanza tarehe 29 ambapo Al Hilal watacheza na TP Mazembe na mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili, na mchezo wa mwisho utachezwa kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa ni ambapo ni Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu wenyewe utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Mpenzi mtazamaji wa Azam TV, ili uweze kupata burudani ya michezo hii yote, unatakiwa ulipie kisimbuzi chako ambacho kitakupa fursa ya kutazama michuano hii live kabisa ukiwa nyumbani kwako ukibonyeza kutoka sebuleni kwako. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Asante Masudi Lihenye kwa taarifa hiyo. Lakini ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara yanasema maandalizi ya mashindano ya Simba Super Cup yamekamilika na wapinzani wao kama ambavyo umejionea wamefika hapa. Al Hilal kesho ndo anaanza kucheza nao, lakini kwa Al Hilal wenyewe wanasema watakwenda kutoa ushindani licha ya uchovu huo wa safari.
Kwanza nashukuru Al Hilal kufika salama. Wamechoka sana, safari ilianza usiku mkubwa na wameingia hapa around saa 9, kwa hiyo wamechoka kusema kweli, lakini nashukuru wamefika salama. Kocha wao ameahidi kuja kushiriki mashindano haya kwa kupambana na ameahidi kwamba watahakikisha wanafaa vizuri, huku akiwaheshimu sana Simba kama club maarufu Afrika na akiwaheshimu Mazembe kama club maarufu na kubwa Afrika, lakini bado anaona nafasi ya timu yake kushinda mashindano haya ipo kwa sababu ana wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu na anawajua vizuri. Kocha huyu Mserbia mwenye uraia wa Ureno alikuwa na captain wake Abdulatif ambaye naye kaelezea vile vile kwamba wanaziheshimu timu zote kwenye mashindano haya, lakini wanaamini hii ni fursa ya kupata ku learn zaidi na kupata match fitness. Kwa upande wetu, kocha wetu wa Simba alikadhalika amewaheshimu timu zote naye na anatarajia kesho watafanya mabadiliko madogo madogo kwa sababu wachezaji wake anasema wengi bado hawajawa na ile physical fit ya asilimia kubwa. Kwa hiyo atajaribu kuzungusha wachezaji angalau wote wapewe nafasi, lakini pia amefurahia commitment ya baadhi ya wachezaji wa Simba, amefurahia namna ambavyo walivyo committed kwenye training na amefurahia washabiki namna walivyompokea kwa haraka na kwa mapenzi makubwa, na ameahidi kuyatumia mashindano haya kama ngazi ya kufanya vizuri kwenye Champions League na ligi kuu.
Katika hatua nyingine, Haji Manara amezungumzia hali ya kikosi cha Simba huku akiwaomba sana mashabiki kujitokeza kwa wingi kushuhudia mechi hizo za mashindano ya Simba Super Cup.
Sisi kwa upande wetu kama club kila kitu kiko vizuri, maandalizi yako vizuri kama hivyo unavyofahamu, timu ya Al Hilal ishawasili. Mechi kesho kick off ni saa 11 alasiri, kiingilio ni shilingi 3,000, VIP B na C 15 na VIP A 25,000. Mechi hii itaanza kama nilivyosema saa 11 jioni. Na waamini Watanzania na wanasimba watanunua tiketi zao mapema leo, kwa sababu hali ya kesho inaweza baadaye tukawa tuna full house ukakosa sehemu ya kupatia tiketi.
Lingine TP Mazembe Nglebao wanafika kesho na kikosi kamili cha wachezaji wao wote, na pia siku ya kesho hiyo watafanya mazoezi na baadaye watarudi kupumzika kwa ajili ya program ya kuwasubiri Al Hilal siku ya Ijumaa.